Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I mostly create awareness on what happens in the Middle East. Today I just want to introduce myself again and again and again, and I want to tell you what type of work I do so that people don't confuse my work with what they think that I should do. What I do, kazi yangu ya kwanza, my main job, nauza mchele na sukari. Hiyo ni ile biashara yangu ya kila siku. Haya, sasa ile kazi yenye watu wananijua nayo ni story na mambo ya Gulf. Mimi, I help those ladies, not only ladies, workers who are working in the Gulf. If you are facing any challenge and you are in the Gulf countries, you can reach out to me. Hiyo ndio kazi ninafanya. Kama uko na shida, maybe agent amekutupa, umekoniwa, ukaenda ukakwama, umezeekea kwa ofisi, hiyo ndio ninafanya. Ama mtu wenu alienda Gulf na ameenda missing, hizo ndio nafanya. Ama uko kwa Gulf unafanya kazi, unalazimisha ufanye kazi kama wewe ni mgonjwa, they force you to work while sick, or you are working without pay. Yani you are in the Gulf and you are facing a challenge, you can reach out to me. Ama mtu wenu amekufia Gulf and then mnataka kuelekezwa on what to do, maybe mko green, amjui ni nini inaendelea, unaweza niambia like mom, unaweza tuelekeza, I can. Aya, uko Gulf umeambiwa ujikatie ticket. I book tickets kwa wale watu wenye wamekwama. Maybe uko na pesa ya Kenya na umeambiwa ujikatie ticket, nitakusaidia kukata for free. Si ati nikukatie na pesa yangu, ni pesa yako nitakusaidia kukata nayo. Unaniambia like mom, niangalilie ticket ni pesa ngapi, nitakuangalilia na nitakusaidia kukata. Nikisema hivyo, kuna watu wanatumia jina langu. Hakikisha when you are doing something sensitive, kama unataka kukatiwa ticket, call me, nipigie simu, nipigie simu uhakikishe ni mimi, because ukipeana pesa yako kwa mtu mwingine itapotea na utasafiri. So it is better hata unatuma hata one bob ikuletee, kama ni Debra Nyanchoka, ni jina langu ni Debra Nyanchoka, ndio tunaweza kusaidiana. Ama piga ama jaribu kutuma hata one bob to confirm the name. Watu wasikuwe na haraka. Mtu anasema haki, ukiwa na shida unachanganyikiwa, like mom. Hapana, usichanganyikiwe ukiwa na shida. So hizo ndio kazi huwa ninafanya. Wale watu wenye wako Gulf wanahitaji msaada. Nataka tuelewane kabisa. Hiyo ndio kazi ninafanya ya watu wenye wako Gulf, watu wenye wako Gulf, wenye wana face challenge. So kuna watu wa familia who can reach out to me, waniambie tu kuna mtu wetu wako Gulf, tunahitaji msaada, unaweza kutusaidia. But I will not approach any family member. Mimi mwenyewe siwezi, hata ukiwa na shida na mtu aniambie namba ya huyo msichana ndio hii, siwezi kukutafuta. Wewe ndio utanitafuta mwenye uko na shida, because I just want kufanya vitu yenye iko straight. Mtu asikuje kusema oh, like, mama ulikuja kwa inbox yangu nitafuta. Sitafuti watu wenye wako na shida, ni wao watanitafuta wanielezee. Siwezi jua nani ako na shida nikuje ni kwa inbox yako, because watu wananiambia mtu alikuja kwa inbox yangu akaniuliza niko na shida, nikamuelezea. I can't come to your inbox. The Lucky Mum family ni familia kubwa. Siwezi anza kuingia kwa watu over 200,000 on Facebook, over 100,000 on TikTok, nikuje niwatafute. Hapana. So kazi yangu watu waielewe vizuri. I don't give people exits. Exits hupeanwa na boss. Exit hupeanwa na boss peke yake. So mtu asikwambie nitumie pesa ya exit peke yake, ticket utajikatia. Is a lie. Na hata ukiniambia like mama nikatie ticket, lazima nihakikishe uko na exit ndio nikukatie ticket. Nisikukatie ticket ichomeke. So lazima bosi wako akupee exit ndio niweze kukukatia ticket. Okay? So hizi ni ndio vitu zenye ninafanya. Kuna zile kazi zenye sifanyi.
I'm fighting human trafficking mimi as an individual, na najua tu change begins with one person. Kuna hizi vitu yenye sifanyi. Hii kazi huwa sifanyi. Ati like mom, unapeleka wasichana Gulf. I'm not an agent and I'm not planning to be one. Hata maisha yangu yote si plani kukuwa agent na sitawahi kuwa agent ya kupeleka watu anywhere. So mtu asikwambie, "Oh, mi ni Lucky Mum, niko na kazi Dubai." That is not me. I'm not an agent and I'm not planning to be one. Hiyo kazi huwa sifanyi. Kazi ya mambo ya agency sifanyi. Kuna kazi yenye mtu anasema, "Lucky Mum, nilipatia agent passport yangu, amekataa kunirudishia." I don't do such cases. Sijui kama mmewahi ona ni sifanyi cases kama hizo. Nilipatia ati Lucky Mum, passport yangu iko kwa agent. I don't encourage mambo ya human trafficking. So I don't entertain such cases on my desk. Ati nilipea mtu passport yangu alikataa kunipeleka, nimepata agent mwingine. Wewe vile ulimpea, tafuta mbinu ya kupata. Enda polisi, pewa OB. So mtu asikwambie, oh, ati niko ati like mom, agent ako na pesa, na passport yangu, akwambie tuma pesa fulani nitakuendea. I don't do such cases. Wewe uko Kenya, watu waelewe kuwa ninashughulikia wale watu wenye wako Gulf countries, and the reason I'm doing that, I was once a victim and I never got help. So now that I came back home safe, I'm trying to give back to the society by helping those people wenye wamekwama on the other side. That is why mnaona nashughulika na watu wenye wako Gulf, because what I went through ili ni change, nika change attitude yangu na maisha. So kama uko Kenya na unataka nikulilie upate passport yako uende kuteseka mahali, is a no to me. Sitafuti watu passport. Ati naenda kukuombea passport kwa agent. Kazi ingine yenye sifanyi, ati umepatia agent sijui 100,000, 200,000, ati saa like mom, nataka uniombee pesa yangu kwa agent fulani, nilimpatia 300,000. I don't do such cases. Hiyo pesa ulipatiana, unaenda kwa polisi upewe OB. You follow the right procedure. Hiyo ni kazi ya serikali ya Kenya. Unaenda una report. Because I'm trying to clear this so that watu wajue tu, ah, like mom haezi enda kuniombea pesa, because watu wanatumia jina langu vibaya because they feel like I should be doing this and this. Mimi ni mmoja, siwezi fanya hizo kazi zote. Mimi nasisitiza kuwa kazi yangu ni ya watu wenye wako Gulf, wanahitaji msaada. Period. Like mom, nahitaji msaada wako kwa sababu this is what is happening. So mtu mwenye ako Kenya, if you are in Kenya or in your country, wherever you are, vitu zingine zinahitaji serikali ingilie kati. Police station ni mingi, you go and report. Kama umepea mtu pesa yako, you go and report. Usikuje kuniambia nikuombee 1 million ati ulikuwa umekoniwa na agent. Mimi hizo vitu huwa sifanyi. So at least I want people to understand what kwani like mama anafanya kazi gani? Sasa nilimwambia niombee passport kwa agent akakataa. I don't do such. Nataka ubaki nyumbani ufanye, you make flowers from where you are. You can make flowers from where you are. Maybe vitu zingine ni Mungu anakutetea tu. So usiniambie, oh, like mom, wacha nikupee kununulie chai uniombee passport. I can't. Hizo sifanyi. Sikuombei pesa yako kwa agent. Sifanyi. Sipeleki watu mahali popote kazi. Hiyo sifanyi. Nasaidia watu wenye wamekwama Gulf, who are facing challenges. Nauza mchele wangu na sukari. Nabukia watu ticket. Naweza kubukia ticket. Hiyo nayo ukiniambia like mama nisaidie kukata ticket, nitakusaidia kubook na kufundisha mafundisho. So mtu asikuchanganya aseme, oh, like mama uliniambia utanipea exit, a lie. Like mama uliniambia utanipea kazi, a lie. I don't do such. Thank you.